Mmeng'ang'ania miungu ambayo haiwezi kuwaokoa, mkaiacha chemchemi ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi, Mungu wa Israeli. Mstari wa 18 kwamba je, Israeli ni mtumwa? Natumikia mataifa yote hapa chini ya jua kwa njia ya utumwa, kufungwa mnyororo wa shingo wa chuma shingoni. Je, ni mzaliwa? Mbona amekuwa mateka? Hilo neno mateka linaenda kwenye utumwa. Anakwambia wanasimba wameunguruma juu yake, wametoa sana sauti zao, nao wameifanya nchi yake kuwa ukiwa, miji yake imetetemeka, haina watu. Kwamba wazungu toka wamekuja hapa Afrika wameifanya Afrika imekuwa ukiwa. Kila sehemu utakapoangalia ni gorofa limejengwa na Mhindi. Kila sehemu utakapoangalia ni gorofa limejengwa na mzungu. Kila nyumba nzuri ya Afrika ukiulizia imejengwa na mzungu. Kila chuo kikuu kizuri hapa Afrika ukiulizia kimejengwa na mzungu. Unaona? Ndio maana Mungu katika kitabu cha Yeremia anakuambia nyinyi na watoto wenu mtawatumikia adui zenu. Wanani? Wazungu. Wewe na mtoto wako mpaka kizazi cha 400 mzungu atakuwa juu yako. Kila kitu kizuri unachokiona Afrika kimejengwa na mzungu. Wewe umejenga nini? Mzungu akiamua achukue la miaka na vita kila kitu chako, unarudi kuishi kwenye mapori, unarudi kipindi cha kina Kinjikitile Ngwale. Kwa nini? Kwa sababu mmemkataa Mungu wa Israeli. Unaenda kujificha kanisani. Kanisa inakupa majibu gani? Kwani wewe unafikiria kwenda kujificha kanisani ndio kitakufanya wewe uwe na akili na Waafrika wenzako kumzidi mzungu, au tu basi ulingane na mzungu? Naenda kujificha kanisani, kanisa linakufanya ndio mnakuwa hayana akili, hauwezi kufikiria. Unaona, hauwezi hata kujua mzungu ni adui yako kwa sababu umeenda kujificha kanisani. Huwezi kujua hata kama mzungu anakuua kimya kimya. Umesali kwa miaka 800, kuna kitu kinachoendelea. Anakwambia tena wanahofu na Tapanesi umevunja utosi wa kichwa chako. Je, hukujipatia mambo hayo mwenyewe kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alokuongoza njiani? Anakwambia, je, hukujipatia mambo hayo mwenyewe kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako aliyekuongoza njiani? Na sasa una nini utakayotenda katika njia iendayo Misri, kunywa maji ya Shihori? Au una nini utakayotenda katika njia iendayo Ashuru, kunywa maji ya ule mto? Uovu wako mwenyewe utakurudia, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu, kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, Yahweh Bahashem Yahawashi, sio Jesus Christ na Yesu, Yahweh Bahashem Yahawashi. Jina la Mungu sio Jesus and Christ. Jesus and Christ bless, anaitwa Yahweh Bahashem Yahawashi Barakatham, kwamba umtukuze Yahweh Bahashem Yahawashi Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia maovu yatakurudia kichwani mwako, nawe utajua ya kwamba ni kitu kibaya kumwacha Mungu wa Israeli. Nawe utajua kwamba ni kitu kibaya kuenda kinyume na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tunaenda sasa tena kwenye ule mzabibu mwitu, tunarudi kwenye mada yetu, mzabibu mwitu, kwamba Paulo wakati anaongea kwenye kitabu cha Warumi wa 11:13 alikuwa haongelei kwamba sasa kwa vile wana wa Israeli walitenda Maovu, kwamba Mungu ataamua kuwabadilisha na kuwabadilisha na taifa jingine, kwamba Mungu ataamua kuchukua taifa jingine na kuwabadilisha mbadala wao, au kwenye theology wanaita replacement theology, kwamba Mungu ataamua kuwa replace wana wa Israeli na taifa jingine. Kwa hiyo tuangalie, anakwambia nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeuka basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni mwangu. Hapa alikuwa anaongelea na nani? Na wana wa Israeli. Unaona? Hapa alikuwa anaongelea na wana wa Israeli. Unaona, hapa alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Unaona? Hapa alikuwa anaongelea na wana wa Israeli. Utajuaje? Ukirudi Yeremia 2:1 anasema neno la Bwana likanijia kusema, nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukaseme Bwana asema hivi. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa ni mzabibu safi, wakageuka kuwa mzabibu mwitu. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anaelezea kwenye Warumi wa 11 kuanzia mstari wa 13 alikuwa anaelezea kuhusiana na habari ya wana wa Israeli. Unaona? Wana wa Israeli ambao waligeuka kuwa kutoka mzabibu safi ambao Mungu aliwatoa kutoka Misri, akawapitisha jangwani. Walipofika kwenye nchi ya ahadi mpaka sasa hivi na vizazi vyao wote wanaabudu hii miungu mipya ambayo babu na babu zetu hawakuijua. Kwa hiyo ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 68 nakwambia Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea nchi hii ya dunia hata nchi hii ya dunia, nawe huko utaabudu miungu mingine usioijua wewe wala babu zako, nao ni miti na mawe. Kama hawa wanaochonga miti unaabudu, unashika kamsalaba ka mti, kamsalaba ka dhahabu, kamsalaba ka plastiki, nashika kama Mama Maria kalikochongwa, unakaambia kama Mama Maria kakuombee kwa Yesu. Na huyo Mungu wa miti ni wale wanaoenda kuhiji, unaenda kuhiji kwenye ile inaitwa Kaaba Stone. Wale majamaa wanaoenda kuhiji kila mwaka mwezi wa ngapi sijui, unaenda kuhiji Maka. Pale wanapokuwa wanahiji wanakuwa wanazunguka lile jiwe ile, kwa Kiingereza tunaita Kaaba Stone. Huyo ndio Mungu wa mawe na Mungu mwenzake wa Ukristo, Mungu wa miti. Unaabudu msalaba, unaabudu msalaba, unamtafuta Yahawashai katika wafu ambaye alikwisha kufufuka zamani. Kwa nini wamtafuta Yahawashai katika wafu, Mwokozi wa Israeli ambaye amekwisha kufufuka zamani? Naendelea, anakwambia mstari wa 21 tarudia, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri katika kati kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni za kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Wawezaje kusema sikutiwa unajisi? Kwa hiyo Yeremia 2 mstari wa 23 unaua kitu kinachoitwa replacement theology ambao wanakufundisha kwenye Katoliki, kwenye nyumba ya shetani. Maana Katoliki huko ni nyumba ya shetani. Hili hapa jumba la shetani. Unaona? Huko wanakufundisha kulala na watoto wadogo, au mafaza wanaenda kufundisha kulala na watoto wadogo. Unaona? Vatican yenyewe inanuka ngono. Tena sio ngono, afadhali ingekuwa ngono ya wanawake, ngono ya kulala na watoto wadogo. Na wananisikia hapa. Wananisikia hapa, hawezi kusema neno lolote kwa sababu ninachoongea ni ukweli. Unaona, ndio maana Biblia inakwambia hakuna kitu kilichojificha ambacho hakitakuja kwenye mwanga. Kwa kupitia internet sasa hivi tunaweza kujua nini kinafanyika Vatican. Unaona? Yale majamaa yako Vatican hakuna kitu kingine yanafanya tofauti na kulawiti watoto. Kwa Kiingereza tunaita pedophilia. Unaona? Au tunaita pedophilia ring. Unaona? Pedophilia ring ndio kitu kinachotawala Vatican.
Alafu mnakuja hapa mnasema Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ameenda wapi? Walawiti wakubwa wa watoto. Baba Mtakatifu senti nani utuombea? Kuombea amekuwa nani? Jiombee mwenyewe. Jiombee wewe na watoto wako. Hata wale wanawake ambao walienda kukawa na muhurumia Yesu, kipindi Yesu amebeba msalaba wake akawa anaanguka chini, kuna wanawake fulani wakaenda wakamwambia tunakuhurumia Bwana. Yahawasha akawaambia jihurumieni nyinyi na watoto wenu. Ndio kama hao unaenda unamwambia ati Saint Lucas utuombee. Saint Lucas anakuhusu nini wewe? Unaona? Na wala hili swala halijalenga Katoliki, kwa sababu Katoliki, ili kanisa Katoliki ni moja kati ya vitu vingi ambavyo ni vya uongo. Unaona? Na napoongelea Katoliki naongelea na madhehebu mengine na walokole wakiwemo na Waprotestant. Anakuambia nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana hujapojiosha kwa magadi. Unaona? Kwa hiyo nitaruka mstari wa 31 unasema, e kizazi litazame neno la Bwana Yehova Hashem Yahshai. Je, nimekuwa jangwa kwa Israeli au nchi yenye giza kuu? Mbona watu wangu wamesema sisi tumetoroka, hatutaki kuja kwako tena? Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake au bibi harusi mavazi yake? Basi hii ni kama vile mtu unaongea na mke wako au unaongea, watu wa siku hizi wanasema na ex wako. Unaongea na ex wako, unataka yule ex wako akurudie. Kwa hiyo unachokifanya unakuwa unamkumbusha yule ex wako yale mambo ambayo mlifanya. Unaona, unaanza kumkumbusha jinsi harusi yenu ilivyokuwa nzuri. Japokuwa sisi siku hizi wanawake ukimkumbusha kitu kama hicho unakuwa wewe ni wa ajabu. Wanawake wa siku hizi wanataka uwe na pesa tu, watarudi, hauhitaji hata kuongea. Unaona, kwa hiyo Mungu alikuwa anamkumbusha Yerusalemu au Israeli kama mwanamwali, anamwambia kumbuka yale mavazi yako ya harusi, ikumbuke yale mambo tuliyofanya katika ujana wetu au kipindi na kutoa Misri. Yakumbuke hayo mambo. Ndio maana Mungu anakuambia, je, mwanamwali au bibi harusi anaweza kusahau mavazi yake ya harusi? Hapana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Israeli. Mungu hajamwacha Israeli. Israeli ni mwanamke kwa Mungu. Ukienda kusoma Hosea anakwambia atampa talaka ili akajifunze yale mambo aliyoyafanya kuwa ni mabaya, alafu baadaye atamrudisha. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Waebrania 7 kinaongea kuhusiana na kuhani mkuu. Kwa hiyo Yesu alikuja kama mshenga kati ya Mungu na wana wa Israeli, ndio maana anaitwa kuhani. Kuhani ni mpatanishi. Kwa hiyo kwa sababu wana wa Israeli walifanya uzinzi wakakimbia mbele za Mungu, kwa hiyo Mungu akamtuma mpatanishi, akamtuma mshenga aende akaongee na mke wa Mungu ambaye ni wana wa Israeli. Kwa hiyo unapoenda kusoma kuhani, unapokusoma kitabu cha Waebrania 7 akiongelea kuhusiana na kuhani mkuu hao anaitwa Melkizedeki, yule Malaki au kwa Kiingereza anamuita Malaki Tadazaki, kwamba ni kuhani mkuu ambaye hana baba wala mama. Kwa hiyo Biblia inapokuambia Yesu ni kuhani mkuu inamaanisha ni mpatanishi. Yesu ni mpatanishi wa nini? Ile ndoa iliyovunjika ya mwanzo, ndoa kati ya wana wa Israeli na Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuja kupatanisha kama wewe unavyotuma mshenga kupatanisha ndoa ya mtu. Unaona? Kwa hiyo lile swala la mataifa yote yataokolewa hapo alipo, au lile swala la replacement theology kwamba mtu anasema kwa sababu ya matawi yamefanyaje, hilo kitu alipo.
Matawi yamefanyaje? Yamefanyaje? Yale matawi au wale mataifa waliokuwa wanaongelewa pale, wale ni wana wa Israeli, au tunasema majentile katika state of mind, au wana wa Israeli waliogeuka kuwa majentile, wana wa Israeli waliogeuka kuwa mzabibu mwitu. Kwa hiyo nitaendelea. Anakwambia, je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu. Jinsi ulivyoitengeneza njia yako ili kutafuta mapenzi, kwa sababu hiyo hata wanawake wabaya umewafundisha njia zako. Tena katika pindo za nguo zako imeonekana damu ya roho zako maskini wasio na hatia. Sikuona penye mahali palipobomoka, lakini naliona juu ya hawa wote. Lakini ulisema sina hatia mimi. Kwa hiyo Yesu alipokuja kama kuhani mkuu au alipokuja kama mshenga kwa ajili ya Mungu na wana wa Israeli, wana wa Israeli wakaanza kumwambia Yesu, ambao sasa wana wa Israeli ni sawa na mwanamke, kwamba Mungu alikuwa ameingia kwenye mkataba na wana wa Israeli, hiyo inafananishwa na ndoa. Baada ya hapo Mungu akaja kuwapa wana wa Israeli talaka. Kwa hiyo Yesu alipotuma kama mshenga, anakuja kupatanisha, anamwendea mwanamke, anasema kwamba bwana wako amesema, bwana mrudiane, kwa sababu ulifanya makosa haya na haya, lakini yeye amekusamehe. Lakini wana wa Israeli wakamwambia yule mshenga au Yahawashai au Malak Tazazaki, wakamwambia kwamba sisi bwana hatujafanya uovu wowote, kwamba wanasema kwamba yeye Mungu alivyotupiga hivi sisi katuonea, kwamba sisi hatuoni hatia kati yetu. Ni sawa na pale unapoachana na mwanamke, unaona, unaachana na mwanamke kwa sababu amefanya jambo fulani, lakini baadaye unapomkumbuka unatuma mshenga kwenda akamleta mwanamke wako. Yule mwanamke anamwambia yule mshenga, mimi alinifukuza pale bila kosa lolote, kwamba alinipa talaka, lakini makosa yangu mimi siyaoni. Ndio wana wa Israeli walikuwa wanamwambia hivyo Yesu. Sio hivyo tu, hawa wana wa Israeli wakamchukua yule mshenga wakamuua kabisa. Ndicho kilichotokea. Alafu wakati wanamuua wakawa wanasema kwamba damu yake iwe juu pamoja na vizazi vyetu. Unaona? Yaani kwamba wana wa Israeli hawakumuua tu yule mshenga, walimuua yule mshenga asiyekuwa na hatia, alafu wakaanza kusema damu yake iwe juu na vizazi vyetu. Ndio maana Biblia inakwambia wana wa Israeli kabla ya Yesu kuja watapitia dhiki kuu. Kwa nini? Kwa sababu ya hatia ya kumuua Yesu, au tunaita Yahawashai. Kwa hatia ya kumuua Yahawashai, kwa hatia ya kumuua mwana wa Mungu. Unaona kwamba yeye bwana harusi kamtuma mshenga akaenda kumfata bibi harusi yake. Yule mshenga akamkuta yule bibi harusi ana mabwana wengine, akamwambia, bwana, mme wako ameshakusamehe, rudi. Yule bibi harusi akasema, bwana, mimi kwanza sikuwa na hatia, yeye mwenyewe ndio ana makosa. Sio hivyo tu, akasema kwamba wewe unatusumbua, akamchukua yule mshenga au mpatanishi wakamuua. Kwa hiyo hiyo ndio hatia ya wana wa Israeli. Lakini pamoja na mambo yote hayo, lakini bado bibi harusi akaamua kumuokoa tu bwana harusi akaamua kumuokoa tu bibi harusi. Ndio maana ufalme wa mbinguni unafananishwa na karamu, au wanakuambia kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na sherehe ya ndoa. Wewe unadhani Yesu alikuwa anasema kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na harusi? Alikuwa anatamka tu maneno kwa sababu alikuwa na akili nyingi. Ni harusi kati ya nani? Harusi kati ya Mungu na wana wa Israeli, Yesu akiwa mpatanishi, mshenga au kuhani mkuu. Kwa hiyo kulingana na hiyo inakuonyesha kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli kina nani? Walioenda utumwani kwa njia ya meli, hiyo ikiwa ni laana ya sheria. Sio kanisa, sio kanisa Katoliki, sio kanisa la TAG, sio kanisa la Walokole, unaona, sio kanisa la Lokatale, Sasa sio kanisa la Mwamposa kwamba anatoa mapepo 800. Unaona? Kwani wewe ukiweza kuombea mpaka wagonjwa, unaona, ukaweza kuombea mpaka wagonjwa wa kansa wakatembea, kwani hiyo inamaanisha kwamba wewe ndio unaongea ukweli? Ukaweza kuponya wagonjwa wa ukimwi, wewe ndio unaongea ukweli? Unaona? Kwa hiyo nitaenda kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo ya 25 anakuambia ndipo ufalme wa mbinguni utakapofananishwa na wanawali 10. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yeremia, mwana Israeli amefananishwa na mwanamwali. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anatoa mifano ya bibi harusi na bwana harusi, alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni mpatanishi. Alikuwa anamaanisha kwamba yeye amekuja kupatanisha kati ya ile nani mbili, pande mbili.